Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na CARRYMASTORY ameweza bwana kuona hii video ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu siku ya jana walipokwenda kumsalimia Mbosso kumpa hai jamaa anaumwa na nini. So CARRYMASTORY ameposti hiyo video, alafu hapa anakuja na kuandika tu kwamba amekuja hapa na kuandika tu kwamba ewa, anasema wambea mnaona, lakini Zuchu yuko na bebi wake kila kona. Yaani kaka Diamond Platnumz akiwa Tanzania ni mali ya Zuchu, akiwa nje ya Tanzania ni mali ya Fantana. Da. So hapa anasema kwamba Zuchu yuko na Diamond Platnumz kila mahali. CARRYMASTORY huyo anasema yani Diamond akiwa Tanzania ni mali ya Zuchu. Sasa hapa huyu akaja akasema kwamba hata ningelikuwa ni mimi ndo Zuchu ningemfuata hadi chooni, maana wanaume kwa kuchiti ataga anaenda chooni, kumbe anaenda kuchiti na sabuni. Huyu akasema kwamba yuko naye na anatamba naye. Huyu akasema pia kwamba kuna watu wanazeeka na mahusiano ya ufichoni, sema kwamba lakini wanavomuharakia Zuchu kwa juzi juzi tu hapa eti aolewe. Anasema kwamba oleweni nyie. Anasema kwamba Zuchu atakula raha na Simba la Masimba Dangote, nyie kuleni na raha na hao mabodaboda wenu. Huyu akaja akasema pia kwamba mashallah mashallah, anasema kwamba Zuchu looks so good. Anasema kwamba so cute and amazing. Huyu akasema pia kwamba kupenda raha jamani. Huyu akaja akasema kwamba umemaliza. Huyu akasema pia kwamba unajipotezea tu kwamba anajipotezea muda tu hapo. Anasema kwamba hapo hakuna kitu. Huyu akasema pia kwamba sawa hatujakataa lakini kuolewa. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba vichekesho hivi jamani. Angejua kama anajipotezea muda na yupo kwenye miaka 32 wala asingemganda huyo ganda la dunia. Wala asingemganda huyo danga la dunia. Huyu akaja akasema pia kwamba Mondi ashakuwa Mwamposa kwamba Mondi ushakuwa Mwamposa na muombea. Huyu akaja akasema pia kwamba anakesha mposti kitambo sana. Kwa sababu kwamba jamani, jamani ushikwapo shikamana. Sometimes inabidi ufanye by force. Anasema unichezee kisha usepe, sikubali. Kwa sababu kwamba kuna muda namuelewa Zuchu. Kwa sababu kwamba yani mpaka kieleweke na kitaeleweka tu huko mbeleni. Hatari kweli kweli. So hapa anasema yeye kuna muda anamuelewa Zuchu cause huwezi kuruhusu mwanaume akuchezee kisha kuache. Anasema kwamba ni kung'ang'aniana mpaka kieleweke. Kwa sasa kwamba mashallah Zuchu amekwenda kwa mgonjwa kwa kivazi kinachostahili. Huyu akaja akasema pia kwamba sio Tanzania tu na duniani kote, hebu toa unafiki hapa CARRYMASTORY. Kwa sababu kwamba kuna watu ni wabishi nyie. Kwa sababu kwamba hivyo unajua sasa unaweza kuagiza bidhaa yoyote India, okay. Kwa sababu kwamba akivuka tu mlima Kilimanjaro, who is Zuchu? Sasa kwamba she is my artist. Anasema kwamba nyie Diamond Platnumz ni kahaba. Huyu akaja akasema kwamba amepigwa za uso inzi nyie, shughulikieni ya kwenu, achaneni na maisha yao. Kwa sababu kwamba safari salamu mkono wa kushoto. Huyu akasema kwamba usikute wana msema Juma Lokole hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba hapa Mange Kimambi akiona anatamani huyu akaja akasema pia kwamba mbea wa kwanza si ndio wewe. Huyu akaja akasema ukiwa Ulaya eti ukiwa Ulaya anaitwa mke wa Pididi. Kwa sababu kwamba mwezi ndo unaisha hivyo, anasema kwamba bado hatujapata hata mwaliko wa harusi. Yakasema kwamba tulia, labda wanasubiri lipite la Hamisa. Anasema kwamba lamli yangu ndo inaniambia hivyo. Yakasema kwamba ungepambana kwanza na huyo bwana wako Kapuku, ndoa za matajiri zina kwamba ndoa za matajiri utaziwezea wapi ndugu yangu?
Kwa sababu kwamba mnavo msakama Zuchu mnajisahaulisha. Davido na Chioma walikaa miaka tele na uchumba sugu, why Zuchu ndo awe topic? Yakasema kwamba ndio hilo penzi la mainzi wenye, kwamba ndo hilo penzi la mainzi wenyewe. Ndoa Diamond Platnumz hawezi muoa huyo inzi. Anasema kwamba hata kama sisi ni mainzi tunaona mbali, hakuna ndoa hapo. Yakasema kwamba Mbosso apone haraka kwa jina la Yesu, amen. Yakasema kwamba Yesu ndo nani jamani Waislamu? Yakasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba ndoa hakuna hapo, kwa sababu kwamba we inzi umeona eh? Kwa sababu kwamba basi ile barua ya Valentine kwa peji ya Mondi atakuwa kaandikiwa na Zuchu. Yakasema kwamba kabisa inzi. Kwa sababu kwamba watu wanamuachaga huyu, kwamba watu wangemuachaga tu huyu Zu jamani. Anasema mbona wengine jamani, tuna uchumba sugu miaka 8. Anasema kwamba tumeomba ndoa hadi tumezoea, tumeona tunyamaze tu. Anasema kwamba kwa nini wanamsakama sana mdada wa watu jamani. Sema kwamba kuna mtu asopenda kuolewa, muda wote ukifika, muda wake ukifika ataolewa. Anasema kwamba hebu amwache bwana mchumba na mchumba wake. Kwa sababu kwamba tatizo muda, tunahitaji ndoa, mengine aendelee, sio na kuingizia tu pesa Wasafi. Yakasema kwamba endelea kuwa sugu bwana. Akasema ukimpata anayekupenda kwamba akipata anayempenda atamuoa, kwamba aendelee, kwamba endelea kuwa sugu bwana, endelea kuwa sugu bwana, akimpata anayempenda atamuoa. Uanze kubweka miaka 8 babako, ukae uawara mpaka siku ya kufa. Wafa marehemu hawafumbi macho. Wasema yani nimekufa bila ndoa, siamini. Shogangu mie miaka 8 wataga kugundua nini toka riziki yako haipo kwa huyo bwanako.